Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Mambo vipi Dar es Salaam? Bwana, nina story ya jina kamili la EP ya Mbosso ambayo ni EP iliyotangazwa since last day. Watu wakawa wanataka kufahamu jina lake litaitwaje, na nakumbuka pia Diamondplatnumz kupitia akaunti yake ya Instagram alitudokeza wana has_billion, akatuambia ya kwamba anaenda kulitaja jina halisi la EP ya Mbosso, na kupitia hilo jina basi tutakuwa tunatambua mimi pamoja na mwana has_billion. Na nilikuwa miongoni mwa watu ambao of course mwanzoni kabisa, kama mnakumbuka, niliwaambia jina la EP, na sikuambia kwa confirmation, niliwaambia pia kwa kuguess ya kwamba kwa namna ambavyo promotion ipo, lakini pia kupitia, by the way, niko kwenye account ya Instagram ya Diamondplatnumz, ambapo hapa ndipo nitakapokuwa naileta hii story kutoka kwenye huu kurasa wa Instagram, ambapo kwa upande wa Diamond aliweza kuambia watu wa guess, akasema hivi: kamati inasema kwamba saa 7 kamili Mbosso Khan atatutangazia rasmi jina la EP yake, na akaweka pia hashtag kamati imesema. So ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho alikuwa anakihitaji, lakini pia kupitia sehemu ya caption, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kusoma sehemu ya caption ya hii post, pia Diamondplatnumz alisema hivi: saa 7 kamili kamati imesema. Vile vile kamati imenipa mialiko mitano kwa watakaotia jina la EP hiyo kabla kutangazwa. Haya, niambie EP ya Mbosso itakuwa inaitwaje? Nikusomee, kuna komenti 1070. Ama nikusomee zile comment chache ambazo nimefanikiwa kuweza kuzisoma, na utakuwa miongoni mwa wale ambao wamepata time ya pia kuweza kujua, je, wadau walisemaje mara baada ya Diamond kuweza kutangaza hiki. Na iko hivi, nina comment ya Many Homies, wao wameachia emoji tu za moto. Nina comment ya Gayonse Ephraim ameachia emoji ya appreciation, hajaongea chochote, anachia tu emoji. Boy anasema hivi, jamani hili jina ni gumu kulitaja. Yeye alisema hivyo. Tutaona kama tutapata baadhi ya watu ambao walipata nafasi ya kuweza kutaja pia jina. Nina comment ya Rick anasema ni mapema sana bwana, hatuwezi kubashiri haraka. Nina comment ya Mina anasema bora mngetumia jina la Mbosso lenyewe. Bwana, kidogo tu aingie kwenye engo ambazo alikuwa anazitaka wao. Bora mngetumia tu jina la Mbosso lenyewe, lakini kumbuka hajaingia pale ambapo Diamond alikuwa anahitaji patajwe. Hajapagusa penyewe. Amesema tu ni bora angetumia jina la Mbosso lenyewe ambalo mpaka sasa hivi sio jina ambalo limetumika. Ametumia Khan. Lakini pia nimepata time ya kuweza kusoma comment kutoka kwa Killer Platnumz. Anasema kamati kuu ndio inaandaa hilo jina, kwa hiyo hatuwezi kulipata. Bwana, hatuwezi kulipata. Mpaka tulipate tuone, je, kuna mtu ambaye alipata nafasi ya kuweza kulitaja hili jina maybe ama hakuna kabisa. Okay, sawa. Nimeipata do, kuna huyu jamaa kidogo kidogo alipate. Hii comment inaitwa I belong to S. Ina masaa 8 yaliyopita. Ina masaa 8. Na nikisema nirudi nyuma kuangalia hii post na muda gani, post pia Diamondplatnumz ina masaa 8. Kwa hiyo do kidogo apite pale. Nikisoma kama ambavyo ameweza kuandika kwa upande wake, sijui kama atalipata haraka mwana has_billion. Yes, alisema hivi I underscore belong to S, alisema hivi Can FC, then akacheka. Can FC, then akacheka. Sasa akutaja kwamba hili litakuwa linaitwa Can. Yeye amesema Can FC. Say. Bado kidogo sana aweze kuingia penyewe. Nina comment ya Platnumz JR anasema definition of love number 2, namba 2. Ye alikisia kwamba itakuwa inaitwa definition of love. Anaitwa Platnumz JR na ina masaa 8 yaliyopita tokea ameweza kuachia hili jina kwa upande wake.
Umekosea. Limekataa. Sawa. Ngoja nicheki jina lingine. Kuna mtu anaitwa Urban Lit 720 alimtag Diamondplatnumz akasema inaitwa EAT. Ina masaa 8 pia iliyopita. Anasema litaitwa EAT. EAT tena. East African. East African what? East African Talent au? East African what? Okay, comment ni nyingi sana. By the way, ninajaribu kuangalia zile comment ambazo zilikuwa zinataja jina, ambazo zilikuwa zinapatia jina na zilikuwa zinakaribia, lakini pia ambazo hazijapatia lakini zimetaja majina kwa wale ambao wao walikuwa wanaona kwamba hili ndio itakuwa jina sahihi na wakasema yeah, tutachukua hili jina, si ndio? Tunajua ni pamoja. Okay, sir. Kuna ambao wameandika majina ambayo yalikuwa hayafahamiki kabisa na hayaeleweki. I don't know why. Okay. Mrembo anaitwa Fatuma Msafi anasema sawa Simba Love, hakutaja jina huyo. Kwa hiyo nimekosea hata kulisoma. Komenti ziko buku na kuna mtu ambaye ameandika hivi: simuliite tu Mbosso Damo EP. Mbosso Damo. Ameunganisha majina mawili huyu. Ameunganisha jina la Mbosso alafu akaunganisha pia na jina la Diamondplatnumz na akatuambia simuliite Mbosso Damo EP. Hii ni hatari. Kuna jamaa anaitwa Mganda 2022. Du, Mganda. Mtu wangu Mganda, mambo vipi? 2022 ananiambia bigger than the revenge. Du. Bigger than the revenge. Yaani EP itwe bigger than the revenge. Hey, inakuwa ni hatari sana. Kuna mtu ambaye anaitwa Fei Kare .90. Kama unaisikiliza hii video ama umeipata nafasi ya kuweza kuisoma hii video, pia unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kujoin pamoja na mimi na tunaweza tukawa tunajoin pamoja na kushare hii story. Yeye anasema hivi, anakuja, halafu akacheka. Okay, kama ina click hivi. Unajua wakati Diamondplatnumz ana introduce ujio wa Mbosso, walikuwa wanatumia jina anakuja pekee. Ilikuwa ni neno ambalo lilikuwa linatumika sana, anakuja. Na kwa upande wake pia anasema jina la EP litakuwa linaitwa Anakuja, which means kwamba alikuwa na gesi kwa mfumo wa kile ambacho alikuwa anakiandika na wao, kwa sababu walikuwa wanasema anakuja, akaamua kulitumia kama sehemu mojawapo ya jina. Nadhani pia alifikiria sana, na kufikiria kwake kulikuwa uko sahihi pia kwa namna moja ama nyingine. Ama unasemaje mwana Has_billion? Unasemaje? Yeah, ni kama ilikuwa ni sahihi tu. Tuachane naye. Anaitwa Fei, mrembo kabisa Fei, tunachana naye. Kuna mtu anaitwa Saidi Pukuswa. Majina, majina, majina mwana Has_billion. Mtu wangu Saidi anasema can't wait. Sasa sijui can't wait, hawezi kusubiri, ama jina la EP ni can't wait. Saidi, niambie kwa njia comment hapo chini, can't wait unamaanisha nini? Ndio jina la EP? Okay. Kuna mrembo anaitwa Zainabu, jana anasema alitaje mwenyewe tu. Au sio Zainabu? Alitaje mwenyewe. Okay, poa. Kuna mtu amesema litaitwa Mshedede. Hapa kachia alama za emoji na moto. Fire. Mshedede. Du. Okay. Haya ni majina ambayo watu walikuwa wanajaribu kutaja na kila mmoja akijaribu kuita kivyake. Kuna watu ambao walipatia sana. Nina mtu anaitwa Rayvan_TZ. Nadhani huyu kama amekutana pia na hii video atakuwa anatambua. Yes. Unajua macho waga hayazuiliwi kuona eh. Nimeona kuna mtu ambaye alipatia kabisa na alitaja hili jina masaa 8 yaliyopita. Kabla tujaenda kwake, nisome ya Rayvan_TZ. My brother, unasema King Khan EP. Kama alikuwa anakuja hivi, asilimia kama 70 amegonga. Itakuwa inaitwa King Khan EP, akachia emoji appreciation. Noma sana. Huyu jamaa ni kama aligonga penyewe. Hata kama kupatia, kama aligonga penyewe. Sasa kwenye komenti zote ambazo nimezisoma, nina comment moja ambayo imekuja na ikaiacha pia comment ambayo it is absolutely, wanasema yenyewe kabisa, yani amepiga penyewe. Anaitwa Tarik Mudi, na ina masaa 8 hii comment, lakini imepata reply ambayo nitaisoma pia. Amesema hii itaitwa Khan EP, Khan ya KHAN EP. Do pale pale amepiga pale pale bwana e, bwana e, bwana e. Sasa baada ya yeye kuweza kuongea hivi vitu, nimepata pia hapa, inabidi tu ni screenshot alafu then nitaiweka baadaye. Nimepata comment ya Don wa Praista, jina gumu sana. Alikuja akasema hivi, Tariki, umepata mzee tena umejibu masaa 6 kabla ya yeye kutoa jibu sahihi. Hongera sana. Akutafute Diamondplatnumz, Mbosso pamoja na Wasafi. Anaitwa Tarik Mudi na ameweza kuitoa muda mrefu sana. Ukienda kwenye akaunti yake, huyu jamaa hajapost chochote kile, lakini amepatia, and that is what it is. Kwa upande wa Tarik Mood amepatia kile ambacho Diamond alikuwa anakihitaji, na mimi ninaishia hapa kwenye kutafuta jina la EP ya Mbosso, namna ambavyo jina lilitafutwa na baadhi ya watu ambao walijitokeza kuweza kutoa maoni yao. Basi mimi naishia hapo, nitaendelea kuwasogezea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea. Nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Uendelea kuwa sehemu ya Has Billion, usisahau tu kusubscribe kwa yule ambaye hajasubscribe, na mimi nitaendelea kuwasogezea pia update zingine ambazo nitakuwa nimezipokea. By the way, ninawapenda sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.